Kwa majina yangu kamili ni Amos Kalume. Mi kwenye familia yetu mi ni wa mwisho ama nilizaliwa mwisho kitinda mimba katika familia ya watoto watatu. Mimi KCPE nilipata marks 377. Nikupata zile marks nilikuwa na furaha, lakini shida ilikuwa tu moja, kwani sikuwa najua kama fee itatoka wapi, maana sawa shule ilipokuja alikuwa nimetoa ribe, lakini sasa angalia tayari hali ya nyumbani ndo hivyo, sasa sema tayari sitakuwaje hivi, kaa sitaenda tu. Saa kajaribu ku apply zengine zengine ni apply, lakini zote nikawa nimekosa. Sema sitakuwaje tayari, kiangalia tayari babangu ndo hivyo, mamangu navyo ndo hivyo, alafu bado kuna ndugu zangu wote wawili wako secondary, wote wanataka wasome. Wanafikiria nasema sasa hivi hata nikaa tayari sitaenda kule ambako niliitwa. Nilikuwa nimedisappointika, maana ile shule ilikuwa nimeitwa, mimi nilikuwa nataka, yani nilikuwa na ile ari ya kwenda kule shule mwanzo, yani hata hiyo shopping yenyewe kuna vitu zingine hata nilikuwa sijanunua. Kisa sasa mimi nikakuwa nimeenda kule shule tunajua ni vile vitu muhimu muhimu kama mattress nini nini vitu kama hivyo na box ambayo nitakuwa naekea vitu vyangu kadhaa vile ambavyo nilikuwa nimenunuliwa. Mimi hivyo ndo nilienda navyo tu kule shule, lakini kufika kule mimi nilikuwa na ile determination, sema tu ngoja nipige term 1 niangalie kama hiyo term 2 itawezekana kurudi ama ni vipi. Sasa ndo niliporudi kutoka kule sasa ndo ngaja nikaambiwa nimepata hii msaada ya KEMFSED. Nilipopata vile msaada mimi nilikuwa na furaha sana, maana nilijua sasa ile shida ya fee ama ile ya kwamba alikuwa na mawazo mengi, alikuwa ambaye anikani, maana yale mawazo mengi pia alikuwa ananiathiri kiakili, maana alikuwa sometimes yani naweza tu kukaa instead ni concentrate kusoma, mimi naanza kufikiria sasa hii term 2 maybe nitarudi. Sasa ile mawazo mengi pia iliondoka, so ile yani sasa nikawa na furaha tayari, maana najua sasa hii kama kusoma nitakuwa na concentrate vizuri kwenye vitabu vyangu. Mimi KEMFSED ilinilipia form 1, form 2 na itanilipia form 3 na pia form 4. Na nashukuru sana kwa hilo.